Matendo. Maombi huleta matokeo. Imani huchochea matendo. Maombi huleta matokeo.
Ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Sabato njema. Jamani, sabato njema. Kama una furaha katika sabato ya leo sema amina kubwa. Somo la leo lina kichwa kinachosema ipo nguvu katika maombi. Ipo nguvu katika, nimesemaje? Fungua Biblia yako kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza, tutasoma mpaka mstari wa 10, alafu tutaruka mstari wa 16. Alafu tukimaliza kusoma unafunika Biblia yako, unanisikiliza dakika 15. Kwa hiyo kama una Biblia fungua. Kama umeweka hapa kwenye projector soma pale. Waliofika hiyo sehemu waseme tumefika. Ambao hawajafika waseme bado hatujafika. Kuna wanaosema tumefika na Biblia hawana. Jamani, tumefika hiyo sehemu. Danieli sura ya 6 1 mpaka 10, alafu naruka 16. Alafu tukimaliza kusoma unafunika Biblia yako unanisikiliza. Dakika 15 tunaingia kwenye maombi. Dakika 15 tunaingia kwenye maombi. Tumefika hiyo sehemu. Basi naisoma kama ilivyoandikwa. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate kitu gani? Mfalme asipate kitu gani? Basi Danieli huyu alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Mstari wa 4. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumstaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mtu gani? Kwa maana alikuwa mtu gani? Yaani hilo neno unaweza kupigia mstari, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumstaki Danieli huyo tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario ufanye nini? Mawaziri wote wa mfalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yoyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yoyote au kwa mtu awaye yoyote katika muda wa siku 30 ila kwako ewe mfalme, atatupwa katika kitu gani? Sasa ewe mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Fungu la 10 ambalo lilikuwa ni fungu kuu. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake alikuwa amefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara ngapi? Mara ngapi? Kila siku akasali na kushukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Mstari wa 16. Basi mfalme akatoa amri, na wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima yeye atakuponya. Bwana asifiwe. Mungu wako unayemtumikia daima yeye atakuponya. Tusimame. Umetuahidi kwamba Wawili, watatu kwa jina lako, watatu kwa jina lako wakija, utawabariki, utawabariki kwa hivi leo. Twapiga magoti, imba, imba hayo maneno kwa kutafakari. Ongeza sauti kidogo kwa kutafakari. Yesu uje kwetu, Yesu uje kwetu, Yesu uje kwetu, utubariki. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu uje kwetu, uwe karibu, uje utawale, uje utawale sauti zetu. Nazo nyimbo wagize, nyimbo nazo sala uze. Tafakari hayo maneno, tafakari hayo maneno unapoimba. Imani izidi, imani izidi. Haleluya. Ikamilike, pendo liwe safi, pendo liwe safi na njia no. Mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu akubariki.
Yesu uje
Yesu uje kwetu. Njoo kwenye familia fulani hapa. Yesu njoo kwa mama mmoja hapa. Yesu njoo kwa kijana mmoja hapa.
uje
Etu karibu. Fungu la mwisho. Baba, hakika katika ibada ya leo tunakuhitaji utubariki. Kuna mama mmoja namuona hapa unahitaji kuzungumza naye katika ibada ya leo. Kuna baba mmoja yuko hapa amekuwa akiutafuta uso wako siku zote na leo anahitaji mibaraka yako. Kuna binti mmoja hapa anahitaji leo kukuona ili baada ya ibada ya leo aseme acheni Mungu aitwe Mungu kwa kuwa matendo yake yanatisha kama nini. Baba, tunakuhitaji katika ibada ya leo. Sema nasi kwa sababu tuko tayari kusikia. Asante kwa sababu uwepo wako uko mahali hapa, katika jina la Yesu. Amen. Okay. Naomba unisikilize dakika 15 tuingie kwenye maombi. Mfalme Dario alikuwa ni mfalme wa Babeli. Na kitu ambacho alikifanya baada tu ya kuingia kwenye madaraka, jambo la kwanza alilofanya ni kufanya uteuzi wa mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, maliwali, madiwani. Na aliwaweka hawa ili hawa watu wamletee hesabu ili serikali isije ikapata hasara. Hata serikali za dunia hii ndivyo zinavyofanya. Watawala wengi wanapoingia madarakani wanafanya uteuzi ili wale walioteuliwa walete hesabu kwao, ili wale wakuu wa zile serikali wasije wakapata hasara.
Lakini pamoja na uteuzi uliofanyika, Biblia inasema miongoni mwa wakubwa watatu waliochaguliwa katika nafasi za juu, Danieli naye alikuwa mmoja wao. Na Danieli huyu alikuwa ni kijana kutoka kule Yuda. Na Danieli huyu alikuwa ni mcha Mungu. Na Danieli huyu alikuwa ni mtu wa maombi. Na Danieli huyu alikuwa Muadventista Msabato. Danieli akapata nafasi ya kuwa katika nafasi za juu miongoni mwa wale wakubwa watatu. Ninaona kuna mtu yuko hapa katika mchana wa leo naye yuko kwenye position fulani, amekuwa akiomba kwa muda mrefu kupandishwa madaraja, lakini imeshindikana. Ametamani kwa muda mrefu kupanda cheo, lakini imeshindikana. Ametamani kwa muda mrefu kupata ajira, lakini imeshindikana. Nina habari njema kwako mchana wa leo, ni saa ya kupandishwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Danieli akapata nafasi katika wale wakubwa watatu, na baada ya hapo wakaingia kazini. Walipoingia kazini wakaanza kazi. Walipoanza kazi, Danieli akaonekana kuwa bora zaidi. Danieli akaonekana the best miongoni mwa wafanyakazi. Danieli akaonekana kufanya vizuri. Danieli akaonekana kupendwa na watu. Nisikilize mtu wa Kimara ulioko mahali hapa, unayefanya kazi kwenye kampuni fulani, unayefanya kazi serikalini, uliajiriwa mahali fulani, unahitaji kuinuliwa, chapa kazi. Ninaongea na watu hapa eh? Kama ninaongea na wewe nipungie mkono. Haleluya. Unahitaji kupandishwa, unahitaji kuwa na sifa, unahitaji kuonekana kuwa tofauti. Jitume. Nyie huwa hamsikii. Ngoja nikusogelee taratibu, lakini kwa uhakika. Tuna kauli mbiu inasema Mungu kwanza, mengine. Hiyo kauli mbiu wengi walikuwa wanaisema, lakini walikuwa haifanyi kazi. Mungu kwanza, mengine baadaye. Hasa ngoja leo nikufafanulie maana yake. Maana ya Mungu kwanza mengine baadaye ni hii. Ukiamka asubuhi saa 11, anza na ibada, fanya maombi, kusanya watoto wako. Kama uko peke yako omba, jiombee, jibariki. Mungu, ninatoka, ninakwenda kwenye biashara yangu, ninakwenda kwenye kazi yangu, ninakwenda kwenye ajira yangu. Mungu nipatie kibali, Mungu nipatie mvuto, Mungu nipatie kauli, Mungu kaninue, Mungu nipatie hivi, Mungu ninatoka. Jiombee, jibariki. Watu wengi leo walioko mahali hapa na wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii hawafanikiwi kwa sababu kwanza wao wenyewe wameanza kujilaani. Yaani mtu anafika shambani kwake anasema, hii kweli jua mwaka huu halijawaka, hivi kweli nitavuna kweli? Sidhani kujivuna. Amejilaani. Hivi kweli Dar es Salaam hivi mambo matozo haya yalivyopanda, hivi kweli nitafanikiwa kweli? Ni mtoto wake anasema, yani wewe huna akili kabisa, wewe huwezi kufanikiwa. Ndugu yangu, jibariki. Bariki watoto wako. Bariki biashara yako. Hata kama wengine hawakubariki, jibariki wenyewe. Wengine tumelaaniwa kwa sababu iko hivi, unaambiwa wewe hutafanikiwa, wewe hutaendelea, wewe hutaolewa, wewe hutazaa. Na unabaki unasema mimi kweli nimeambiwa sitazaa na kweli sizai sasa. Mimi nimeambiwa sitapata ajira na kweli sipati ajira. Mimi niliambiwa sitafanikiwa na kweli sifanikiwa. Mtu akikwambia utafanikiwa, mwambie hivi, hayo maneno ya kurudie, lazima nifanikiwe katika jina la Yesu. Kataa kataa kulaaniwa, kataa kataa kujilaani. Kwa hiyo asubuhi akaamka, akaomba, alafu ukimaliza kuomba na kujikabidhi mikononi mwa Mungu, toka kwa ujasiri. Mwaka huu tumekuwa na kauli mbiu inasema nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Kwa Kiswahili kingine, mara nyingi tumekuwa tukienda kimya kimya kwenye ajira, kwenye biashara, kwenye kazi zetu, tunaenda kiakili zetu. Mwaka huu nilipokuwa kwenye makambi fulani nikamwambia, mwaka huu hatuendi kwa nguvu za ugali na maharage, hatuendi kwa nguvu za chipsi, hatuendi kwa nguvu za wali, tunakwenda kwa nguvu za Mungu. Unatoka sasa, na baada ya kutoka umejiombea, umejibariki, unatoka kwa ujasiri, kwa ujasiri wote. Na watu wote waliojikita kwenye maombi ni majasiri. Yaani watu waoga waoga. Na hofu, kwa taarifa yako, hofu ni ugonjwa mbaya kuliko corona, kuliko Ebola hiyo ambayo inatisha Uganda sasa hivi.
Na wengi wameshindwa kuendelea kufanikiwa kwa sababu ya hofu. Yaani, nitaweza kweli? Hivi kweli nitaweza? Hivi kweli itashindikana? Toka kwa ujasiri. Hamjanisikia. Nisikilize. Kitabu cha Warumi sura ya 8:37 anasema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Paulo anasema tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wako, ushindi ni hakika. Daudi anasema walimtemea mate, wakamsulubisha, wakamdharau, wakamdhihaki, lakini kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Isaya anasema yeye ni jemadari wa vita, na vita yoyote anayopambana anatoka akiwa mshindi. Unatoka kwa ujasiri. Alafu ukitoka sasa, unapotoka jitume. Yaani ukiingia kwenye kazi jitume kana kwamba utatumika tena. Kazi yako ichangamkie, fanya kazi vizuri. Wengi tunasingizia kuna mkono wa mtu, lakini kiukweli hakuna mkono wa mtu, ila tumejiroga wenyewe. Kwa sababu iko hivi, wewe unauza mchicha, alafu unaingia kazini pale, kwanza mchafu, makamasi yanakutoka, matongotongo, hujaosha uso, alafu likitenge lilovaa limeandikwa hapa kazi tu, limepasuka mgongoni, alafu sura na yenyewe ni nyeusi, haina ushirikiano, tabasamu hakuna. Watu naambia nunueni kama mnataka, kama mtaki acheni. Hivi hapo kuna mchawi au mchawi ni wewe? Changamkia fursa, wakaribishe watu. Jamani karibuni, jamani niko hapa, jamani biashara yangu hii, jamani hii ni nzuri. Wale jamaa wale wa aloe vera mimi huwa nawakubali sana kwenye magari. Akisifia bidhaa yake, sabuni ambayo unainunua dukani kwa shilingi 500, pale akiisifia unaweza ukainunua kwa 2000, kwa sababu ana maneno yenye ladha ya kuvutia wateja. Mmoja nikasikia anasema hii sabuni ukioga hii maadui wote wanakukimbia wakikuona tu, harufu yake sio ya mchezo na kadhalika. Watu nipe na mimi, nipe, nipe. Waadventista wa Sabato tungetakiwa tuchangamkie fursa. Haleluya. Kama unanielewa naomba unipungie mkono kwa mbali. Haleluya. Danieli alikuwa ni mchapakazi, akajituma, akafanya kazi. Ndani ya muda mfupi Danieli akaonekana kuwa bora zaidi. Alipoonekana kuwa bora zaidi, watu wakaanza kumtengenezea figisu, wakaanza kumtengenezea maneno. Maana Danieli ameonekana kuwa vizuri zaidi, ameonekana kuwa bora zaidi. Danieli amekuwa ni wa tofauti na wengine. Maana Biblia inasema alikuwa na roho bora ndani yake na alikuwa anatumika kikamilifu. Wakaanza kumtengenezea figisu, wakaanza kumtengenezea mazingira ya kwamba aharibikiwe, ya kwamba afukuzwe kazi. Lakini Biblia inasema wakashindwa kwa sababu Danieli alikuwa mwaminifu na mcha Mungu. Ukiwa mwaminifu na mcha Mungu, maadui zako watashindana na wewe, lakini hawatashinda. Watakwendea kwa waganga wa kienyeji, lakini hawatakupata. Watakutengenezea mazingira ya kufukuza kazi, lakini hautafukuzwa kazi. Watakutengenezea mazingira uharibikiwe, lakini hautaharibikiwa. Uaminifu leo unatafutwa makanisani. Uaminifu leo unatafutwa katika taasisi. Uaminifu leo unatafutwa serikalini. Uaminifu leo umekosekana duniani. Kwenye ndoa uaminifu unatafutwa. Kwa kila sehemu uaminifu unatafutwa. Shemasi mmoja alikuwa anaiba zaka ya mshiriki mmoja ambaye alikuwa anatoa hela nyingi sana. Sasa Waswahili wanasema za mwizi ni ngapi? Sio 40, ni 39, 40 ndio unakamatwa. Siku moja pa pa pa. Shemasi huyu akarudisha ile bahasha. Wakamwambia kumbe wewe ndio ulikuwa unachukua hii bahasha kwa muda mrefu. Akasema sio mimi, kuna watu wenye PhD za kukana. Mashemasi wakamuita pale akakana. Wazee wa kanisa wakamuita akakana. Baadaye mchungaji akasema hiyo kazi yake ni ndogo, mleteni hapa. Rafiki, umechukua hii sadaka hujachukua? Sijachukua. Akamwambia sawa, sasa leo na kuongoza sala ya toba. Utaomba maombi nitakao kuelekeza. Utasema hivi, hey, Mungu, kama ni mimi nimechukua hiyo sadaka, leo ardhi ipasuke niingie. Kwa jina la Yesu, amina. Sasa kama umechukua utasema, utaomba ile ombi.
Wakapiga magoti, wakaanza haya, Mungu, Mungu, kama ni mimi kimya, kama ni mimi kimya. Baada akasema nisamee Mungu, sitarudia tena. Uaminifu. Danieli alikuwa mwaminifu. Walimtafuta kwenye mambo ya ufalme wakamkosa, wakamtafuta kwenye mambo ya jamii wakamkosa. Biblia inasema kila mahali walipomgusa walimkosa. Ndoa fulani ambao walikuwa hawaaminiani, ndoa fulani huko duniani, usiniulize wapi, huko duniani ambao walikuwa hawaaminiani, baba wa familia akanunua roboti linalopiga watu makofi wanaoongea watu uongo. Akasema jamani, hili roboti limesichwa na umeme, ukiongea uongo unakula kofi pa. Akasema jamani, hili roboti nimeliseti hapa, mkae mguu sawa, atakayeongopa hapa atakula kofi. Wakasema sawa. Hawajamaliza hata nusu saa, kijana wao wa kwanza akalizindua, akatoroka shule. Aliporudi akaulizwa, wewe mbona umetoka mapema leo? Akasema tumefukuzwa. Akala kofi pa. Mzee akacheka akasema, hey, mimi niliwaambia. Yaani sijui umekuwa. Kwanza wewe kijana sijui umechukua akili za nani? Mimi sina akili kama za kwako. Zamani zangu mimi nasoma, mimi nilikuwa mtiifu sana, nilikuwa vizuri. Hata darasani nilikuwa nashika namba ngapi? Mzee naye akala kofi pa. Maana lile linachapa makofi watu wanaongea nini? Aliangalia sura. Mzee akala mwereka. Alipokula mwereka, kijana akasimama akasema, oh, kumbe ulikuwa kilaza kama mimi tu, mzee unanisingizia. Na wewe umepigwa. Akapigwa kofi. Mama akaja huko papa papa, we uwe na adabu, usimcheke. Huyu ni baba yako mzazi aliyekuzaa. Mama naye akala kofi pa. Kumbe hata yule mtoto hawakuwa yule baba. Kama unanielewa nipungie mkono, haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Kofi. Binti wa kazi akaja, mama mwache, baba imekuwaje? Binti alipomshika baba naye kofi pa. Jamani, Bwana asifiwe. Uaminifu. Danieli alikuwa ni mwaminifu. Walimtafuta kwenye kila nyanja wakamkosa, na mwisho wenyewe wakarudi wakasema, hatutapata sababu ya kumstaki Danieli katika habari ya mambo ya ufalme isipokuwa tutakapomgusa katika habari ya mambo ya Mungu wake. Nisikilize kwa makini, acha wanadamu wakutafute katika habari ya mambo ya ufalme, wakukosa katika habari ya mambo ya ufalme, mpaka watakapokugusa katika habari ya Mungu unayemwabudu. Haleluya. Mwisho akasema tukae tutengeneze katiba mpya ya kumtengenezea mazingira asiabudu. Tuko kwenye siku ya maombi ya kufunga na kuomba, na hapo ndipo nilipojikita, na ndio maana somo letu linasema ipo nguvu katika maombi. Wakatengeneza mazingira, maana wanamjua Danieli anaomba, Danieli anapenda maombi, Danieli atasali tu. Wakasema hakuna kuabudu Mungu yoyote, mtu yoyote, kwa mujibu wa sheria za Wamedi na Wajemi ambazo zilikuwa haziwezi kubadilika zikiwekwa, hata mfalme akiivunja inamhukumu, na baada ya hapo tumpelekee mfalme. Wakasema hii tukampe sifa ya kwamba mfalme, tunakuabudu wewe kwa mujibu wa sheria za Wamedi na Wajemi kwa kipindi cha siku 30. Wakampelekea mfalme, akamwambia Dario uishi milele. Wakasema sawa. Akamwambia sasa tumekaa kikao na tukakubaliana ya kwamba tusiabudu kitu chochote isipokuwa wewe mfalme tu siku 30, na hii ni sheria ya Wamedi na Wajemi, na atakayevunja sharti tukutupa katika tundu la simba. Mfalme akasema sawa, akiwa hajui maana yao. Na walipomaliza ndipo tunarudi fungu la 10. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandishi yamekwisha kuwekwa mihuri na sahihi, Danieli alipojua na imetangazwa ya kwamba hakuna kufanya ibada, hakuna kufunga na kuomba, hakuna kwenda kusali kanisani, ndipo Danieli huyu aliyekuwa kiongozi mkubwa akaenda nyumbani kwake, akapanda gorofani, akafungulia madirisha kuelekea Yerusalemu, akapiga magoti kwa siku mara tatu akisali na kushukuru mbele za Mungu wake. Hujanielewa vizuri, ninakusogelea taratibu, lakini kwa uhakika, na ndipo hubiri letu linapoenda kuishia hapo. Wewe unaomba mara ngapi na familia yako? Hivi wewe kweli unamwambia jirani yako, hivi wewe kweli una maombi kweli wewe? Mgeukie jirani yako wewe mgeukie jirani yako. Mwambie jirani, hivi kweli wewe una maombi kweli wewe? Hivi wewe unasali? Nyie wazee mbona mmenuna sana hapo kwenye kona? Mwambie, mbona hivi unasali kweli wewe? Mbona ninavyokuona ni kama hausali wewe? Jamani, Bwana asifiwe.
Ngoja nikusogelee mzee. Waislamu wanaomba kwa siku mara ngapi? Wanaziita swala tano. Hata Mfalme Daudi kwenye Zaburi anasema, anazungumzia habari ya swala tano, anasema asubuhi nitaomba, mchana nitaomba, jioni nitaomba, na usiku nitaomba, na katikati ya usiku nitaamka, nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu. Kuna familia hazina maombi. Yaani wao wana ratiba, wameandika hivi, wameandika, alafu wameandika ukutani pale. Kwa hiyo wanakuwa kwenye mishemishe huko duniani Dar es Salaam kutafuta hela, maana tozo liko juu sasa hivi, wanasaka hela kwa nguvu. Wakirudi siku wanawaambia tu Mungu kama tulivyoandika ukutani, kwa jina la Yesu amina, wanaenda kulala. Familia moja huko duniani ya mzee wa kanisa ambao walikuwa hawana maombi kwenye familia yao. Sasa yakatokea makambi. Yalipotokea makambi, wakasema wachungaji watalala kwa mzee wa kanisa. Sasa washiriki huwa mko hivi, mkiona wachungaji mnajitia wa kiroho. Lakini kiukweli sio wote, lakini miongoni sio wa kiroho. Hasa kwa sababu mzee ile familia yake hawana, lakini sio wazee wa Kimara, wazee wa Kimara wako vizuri, Bwana asifiwe. Kwa sababu hawana ile tabia ya kuomba pamoja kama familia na kadhalika. Ule usiku sasa wachungaji wamekuja pale mzee akaingia ndani akachukua Biblia limeliwa na panya. Wagalatia walishahamishwa na panya muda mrefu, Wakorintho hawapo, Waefeso walishakatwa vipande, likaleta pale pa. Alafu akachukua na lesoni ya Wahaka, yani ya robo zilizopita, akaliweka tena pale pa. Sasa tuingieni kwenye ibada. Mungu atukuzwe kwa njoni, njoni tufanye ibada. Vijana wa familia ile wakawa wanamchora kwa sababu hawajawahi kufanya ibada hata siku ngapi. Sasa leo mzee kaleta dini gani hapa jamani? Kijana akavaa suruali inaitwa kamatia chini achia kiuno. Yaani ili uivae lazima usaidiwe kuvaa. Ha! Sasa mzee akatumia nguvu pale kama baba familia, wakakusanywa wote papa papa papa. Alipofika pale, pastor naye huyu aliyeenda naye ni kichwa ngumu kama mimi. Akasema sasa Roho ananiongoza kwamba huyu kijana wa familia ndiye aongoze somo leo. Mzee akasema hapana, hapana mchungaji. Mchungaji haina shida, mimi nitaongoza tu, haina shida. Akasema no, huyu kijana wa familia ndiye aongoze somo. Mzee akasema hapana mchungaji, acha tu, acha tu, acha tu. Akarudia hapana, huyu kijana namuona yuko vizuri ndiye atuongoze somo. Mzee sasa akashindwa kubishana na mchungaji, ikabidi ampe yule kijana. Yule kijana akanyoosha mkono. Alafu aliposhika ile lesoni akasema oya. Hiyo ndio salamu ya kwanza. Oya. Kaeni basi sawa. Watu wote wakakaa sawa kusikilizia kinachoendelea. Akaanza kutoa maelekezo na mwongozo wa kuisoma lesoni, akasema sasa dingi utatugongea ombi la kwanza. Alafu baba, alafu pastor wewe utatudadavulia dadavulia huko katikati. Alafu sister utatugongea ombi la mwisho, kama vipi mchezo umekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio ile ambayo Daudi anasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa nini? Maana sasa katikati ya wiki umekurupushwa na bosi wako na mwajiri wako na nani. Hata jana kuna watu hapa hawajalala kitanda kimoja. Usiku kucha walikuwa wanaongea na mume wake, na kamama kanaongea kama kana kwamba kamemeza betri. Usiku kucha kanaongea kamesimama kanasema halali mtu hapa. Nimekuja kukutia moyo ya kwamba Yesu anakuja tena. Haleluya. Ngoja tumalizie hivi. Wewe unayesinzia utashangaa mimi nishamaliza hubiri. Ukidhani ndio ninaanza kuhubiri. Maombi. Ninazungumzia habari ya maombi. Omba. Danieli akaenda nyumbani kwake, akapanda gorofani, akafungua madirisha kuelekea Yerusalemu, akapiga magoti kwa siku mara tatu. Tena anashukuru mbele za Mungu wake. Wengi wetu tukipatwa na majaribu tunalaumu. Tunasema kwa nini Mungu umetuacha? Mbona sisi Mungu tu majaribu? Mbona Mungu tu umeruhusu mume wangu? Mbona umeruhusu nifukuzwe kazi? Mbona umeruhusu matatizo yamekuwa mengi? Mbona umeruhusu magonjwa yamekuwa mengi? Ila mwenzako Danieli alipopata na majaribu alishukuru. Nataka nikutie moyo katika masaa ya mchana leo. Shukuru kwa matatizo na Majaribu ulionayo, na haya majaribu yachukue kama mtaji wa kuimarisha imani yako, na baada ya hapo songa mbele, maana baada ya jaribu ulionalo ndipo watu watakaposema acheni Mungu aitwe Mungu, kwa kuwa matendo yake yanatisha kama nini. Hata wakikuuliza ilikuwaje, utawaambia ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Sikiliza, kuna mtu yuko hapa. Natamani katika ibada ya maombi ya leo ya kufunga na kuomba, Mungu akufanyie kitu ambacho ukiulizwa utasema ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Utabaki kama yule kipofu anaulizwa, wewe ilikuwaje? Tunakujua wewe ni ombaomba hapa barabarani, tunakujua wewe umekuwa ukiomba kila wakati, imekuwaje? Anasema mambo mengine sijui, ila ninachokijua ni kimoja tu, nilikuwa kipofu nami sasa ninaona. Kwa nini madirisha kuelekea Yerusalemu? Ukisoma Biblia usirukeruke kama kasuku, tuliza akili. Kwa nini madirisha kuelekea Yerusalemu? Kule Yerusalemu kulikuwa kuna jengo moja ambalo lilijengwa na Suleiman. Na hili jengo alitaka kulijenga Daudi, lakini Mungu alikataa. Akamwambia Daudi, wewe kwenye ufalme wako ulimwaga damu sana, hutajenga wewe, hutanijengea hekalu, ila mwanao atakayetoka kwenye viuno vyako yeye ndiye atakayenijengea. Kwa hiyo Suleimani alipoingia tu kwenye ufalme, kitu cha kwanza alichoanza nacho hekima, busara na maarifa. Alipopata hekima akamjengea Mungu hekalu zaidi ya miaka 40. Na baada ya kulijenga kwa gharama kubwa, nimesikia mnataka kununua kiwanja hapa jirani zaidi ya milioni 300. Wale walitumia marumaru, fedha, dhahabu, matirioni kwa matirioni kulijenga hekalu la Bwana. Alipomaliza kulijenga tu akaita wana wa Lawi, akaita kwaya, akaita makuhani. Alafu baada ya hapo wakafanya ibada maalum, na Suleimani akaanza kutoa sadaka ng'ombe 22,000. Alipotoa na watu wakatoa, mbingu zikashindwa kuvumilia, zikashusha moto, ishara ya kwamba nimesikia maombi yenu, nimeshuka ili kuyajibu. Baada ya hapo Suleimani akapiga magoti, akanyosha mikono kuelekea mbinguni, akaomba akisema, Mungu, nimekujengea hekalu lako duniani, ninaomba hili hekalu liwe ni makimbilio kwa Israeli na mataifa. Wakija watoto wako hapa wakiwa ni wagonjwa, wakiomba kuelekea mbinguni, sikiliza maombi yao. Wakija watoto wako wakiomba kwa ajili ya mvua, wakiomba kuelekea mbinguni, sikia maombi yao. Wakija watoto wako hapa wamekosana, wakiomba na msamaha, sikiliza maombi yao. Wakija watoto wako wana matatizo, wakiomba kuelekea mbinguni, sikiliza maombi yao. Wakija watoto wako hapa wana vita, wakiomba kwa ajili ya tauni, wakiomba kwa ajili ya vita, komesha vita kwenye nchi. Wakija watoto wako hapa wakiomba kwa ajili ya mateka waliotekwa ambao wako mbali na Yerusalemu, wakiomba kuelekea Yerusalemu, sikiliza maombi yao. Wakija watoto wako hapa wana changamoto za maisha, wakiomba kuelekea mbinguni, sikiliza maombi yako. Wakija watoto wako hapa wametekwa, wakiomba kuelekea mbinguni, Mungu sikia maombi. Ndiyo maana Danieli alipopatwa na changamoto akakumbuka Yerusalemu, akalikumbuka hekalu, akakumbuka ushindi, akakumbuka ahadi. Ndiyo maana akafungua madirisha kuelekea Yerusalemu. Maana Suleimani alipomaliza kuomba lile ombi, ndipo Mungu akamtokea Suleimani akimwambia katika Mambo ya Nyakati wa Pili Sura ya 7 mstari wa 14, Mungu akamwambia Suleimani, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, mimi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Na sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Watu wa Kimara, lisikieni neno la Bwana mchana wa leo. Bwana asema hivi, ikiwa watu wa Kimara walioitwa kwa jina lake watajinyenyekesha na kuomba, Mungu atasikia kutoka mbinguni maombi ya mjane aliyoko mahali hapa. Mungu atafumbua macho yake na masikio yake atasikiliza maombi ya binti anayelia mahali hapa. Atasikiliza maombi ya mama anayeomba mahali hapa. Atasikia maombi ya ndoa inayolia mahali hapa. Atasikia maombi ya kijana anayetafuta ajira mahali hapa. Atasikia maombi. Maombi, maombi ni silaha. Maombi yana nguvu. Maombi yana uwezo. Maombi yanabadilisha. Watu wa maombi ni watu wa nguvu, na watu wa nguvu ni watu wa maombi. Maombi mengi, nguvu nyingi. Maombi kidogo, nguvu kidogo. Wakati wa maombi ni wakati wa changamoto, na wakati wa changamoto ni wakati wa maombi. Maombi ni ufunguo wa kufungua hazina ya mbinguni. Maombi yanapenya sehemu zisizopenyeka. Maombi yanafika sehemu zisizofikika. Maombi yanabadilisha. Maombi yanabariki. Ombeni bila kukoma. Omba bila kukoma. Danieli akaomba akitafuta uso wa Mungu, akaomba kwa nguvu na jitihada, akaomba kwa imani. Maombi yanahitaji imani. Na unapokuwa kwenye maombi sio lazima uongee kwa kina, upangilie maneno. Maombi yani, Waebrania 11:1 anasema imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo, ni bayana mambo yasiyoonekana. Ila kwa kifupi, imani ni kuona mambo yasiyoonekana. Kipindi fulani kule kijijini, njaa ikaingia kali, mvua imekata, ukame, vitu vimepandwa shambani vinakufa na kadhalika. Wanakijiji wakachangisha 2,000 kuleta mganga wa kienyeji ili alete mvua, ikashindikana. Mwisho tukasema jamani, kama kanisa tunashindwa kuomba mvua inyeshe. Kanisa likasema Jumamosi ni ya kufunga na kuomba, na watu wote wanaelekea mlimani. Watu wote wakaelekea mlimani, wakafunga, wakaomba, wakutafuta uso wa Mungu. Ilipofika jioni, wakasema tunahitimisha maombi kwa imani, Mungu amejibu maombi yetu. Wakasema tutaomba na mzee mmoja, tutaomba na kijana mmoja, mama umri wakati mmoja, na watoto wawili wa mwisho watahitimisha. Tutakuwa tumemaliza maombi yetu na Mungu amejibu. Basi maombi yakaanza mnyororo, akaomba yule mtu mzima, akaomba, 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 kakafikia katoto kadogo wawili, mmoja kwao anajua kuomba, mwingine kwao hawaombi. Kwa hiyo huyu wa pili hajui kuomba. Kwa hiyo kale kanakojua kuomba kakaomba, kakaomba, kakamaliza vizuri. Alipokuja zamu ya yule ambaye hajui kuomba, akatafakari, hapa sasa nitasemaje na mimi sijawahi. Mwisho akajiongeza msemo wa kisasa, akasema tu, Mungu, hivyo hivyo kama mwenzangu alivyoomba, katika jina la Yesu, amina. Mvua ikanyesha alipomaliza kuomba. Si useme amina, unaniangalia. Imani. Maana kuna watu wao wanadhani eti kwamba hata Yesu amesema kwenye Mathayo 6 kuanzia 7 kwamba mnapotaka kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa. Maana wao wanadhani kuwa na maneno mengi ndio kusikiwa na Mungu. Nyie nendeni straight. Jamani, Bwana asifiwe. Mzee mmoja kule kijijini naye akaenda semina. Akaenda semina Dar es Salaam. Alipotoka hapo sasa, zamani sio sasa hivi. Zamani ilikuwa ukienda semina ukirudi mchana kanisa lote linakusanyika, alafu yule aliyeenda semina anawaambia kile alichoseminishwa. Mzee akakusanya watu pale, kanisa limejaa hivi namna hii, topu mpaka nje. Akasema tu kwanza tupige magoti tuombe. Watu wakapiga. Walipopiga akaanza, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu uliyevusha Israeli, Mungu uliyeshusha moto, tunakushukuru, ulitutoa hapa salama, ulipotutoa hapa ukatufikisha hapo mjini, hapo Mombo, hapo tukanywa chai. Hilo ni ombi hilo.
Tulipotoka pale tukaelekea na safari kufika karibu na Segera pale, tukataka kupata ajali lakini ukazuia, Mungu utukuzwe. Tukatoka hapa tukafika Dar es Salaam, tukashukia gesti, yule mama akatupokea vizuri, jina lako litukuzwe. Tukala chakula pale tukashukuru. Akahubiri na semina ilivyoendeshwa, akaeleza yote. Baadaye safari ikaisha. Kwenye kurudi sasa, kwenye kurudi kuna kituo kimoja akakisahau. Alipofika hapo katikati hapo hapa, tulipofika hapa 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 hapa, moja kule katikati amechoka kupiga magoti, akasema challenge. Akasema ewa. Jamani, Bwana asifiwe. Kama tuko pamoja nipungie mkono, haleluya. Usiwe na mlolongo kwenye maombi, wewe nenda straight. Na ndio maana napenda sana sala ya Bwana. Kwenye sala ya Bwana kuna kipengele kinasema mapenzi yako yafanye nini? Yatimie. Yaani unapoomba wewe usiwe na wasiwasi. Omba alafu ruhusu mapenzi ya Mungu yafanye nini? Wakati nikiwa Tanga, mimi nimewahi kuchunga Tanga. Nikiwa Tanga tulikuwa tuna program na kina mama siku ya Jumapili na wanawake wa kanisani pale, tunaenda hospitalini pale Bombo kufanya matendo ya huruma. Tumebeba sabuni, mashuka, nini, vifaa. Tunaingia kwenye wodi ya watu mahututi, tunawatia moyo, tunawapa vitu, tunaomba nao. Sasa tukiwa pale mimi nilikuwa natoa neno, nikimaliza pale la kuwatia moyo wale watu waliougua na kadhalika, alafu baadaye wanatoa vitu. Nikiwa pale ninaomba, mama mmoja akaja akasema, mchungaji, mchungaji, twende ghorofa ya pili ukanisaidie kumuongoza mgonjwa wangu sala ya toba, maana yuko karibu na kufa. Nikamwambia nakuja. Nikaondoka pale haraka haraka, nikafika, nikamkuta pale amefungwa, anatumia na oksijeni, anapumulia, yuko kwenye dakika za mwisho. Akasema mchungaji wetu alikuja, nikamwambia muongoze sala ya toba, akakataa. Sasa naomba unisaidie baba. Nikamwambia mimi namuongoza sala ya toba. Wewe binti, uko tayari ukipona mtumikie Mungu? Akafanya hivi. Umejiandaa Mungu mapenzi yake yatimie, ikimpendeza ulale katika mkono wa Bwana ili asubuhi njema uende mbinguni. Akafanya hivi. Akasema sawa, tupige. Mimi ukiniita nikuombee huwa akasipindishagi. Naomba kama ulivyoniambia. Nikasema napiga ombi hapa. Na hata mimi ninavyomuona naona kama anaenda muda sio mrefu. Lakini inabidi sasa niombe. Sema Mungu, huyu dada anasema akipona atakutumikia. Basi kikupendeza ruhusu apone ili akutumikie. Lakini ukiona yatosha, ruhusu alale katika mkono wako katika jina la Yesu, amina. Ile huku naomba nafumbua kajicho kamoja kwamba yupo au ameondoka. Niliposema amina nikashangaa yupo. Nikasema jina la Bwana litukuzwe. Daktari, namba yangu ya simu hapa, nipigie kesho. Sisi nikamwambia usiogope, Mungu atakutia nguvu. Tunaendelea kukuombea. Mungu ni mwema, Mungu atakusaidia. Lakini na mimi moyoni nasema huyu mtu atafika kweli hata jioni kweli huyu? Nikaenda nyumbani, ila nikiwa nyumbani naomba Mungu msaidie yule dada. Naomba. Asubuhi napiga simu, najua nitaambia yule dada alishakufa. Daktari, habari ya salama. Yule mgonjwa wetu anaendelea, anasema oho pastor, Mungu ni wa ajabu. Hey, karuhusiwa ameenda nyumbani. Binti huko hapa unataka kuolewa, lakini jicho lako moja limefumba, lingine linaangalia linasema Mungu nipe yule. Sema mapenzi yako yafanye nini? Yaani mapenzi ya Mungu yanatimia huyo kijana akakuoa, na hayo mapenzi ya Mungu yanaweza akatimia huyo kijana asikuoe. Mapenzi ya Mungu yanaweza akatimia ukapata ajira, yanaweza akatimia usipate ajira, yanaweza yakatimia akafa, yanaweza akatimia akapona, kwa kuwa yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Anaona kesho yetu kabla ya jana. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu. Danieli simple akasema, Mungu ninakushukuru kuruhusu nipitie changamoto, kwa sababu baada ya changamoto ulionayo ndipo mataifa atakapojua kwamba wewe ni Mungu katika Israeli. Mshukuru Mungu kwa tatizo ulilonalo. Mshukuru Mungu kwa magonjwa ulionayo. Ndiyo, umepelekwa India imeshindikana. Majibu ya madaktari sio majibu ya Mungu. Wanadamu wanapoishia ndipo Mungu anapoanzia. Wanadamu wakisema haiwezekani, Mungu anasema inawezekana. Maana anafanya njia pasipo na njia. Wanadamu wakisema njia zimefunga, Mungu anasema ana njia mamilioni ya kumkomboa mwanadamu. Uko hapa unasema, mchungaji, nimezunguka kila kona imeshindikana. Nataka nikutie moyo mchana leo, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Songa mbele.
Danieli anaomba, wale watu wakaja viherehere. Unajua wakati mwingine viherehere nao ni wazuri, eh? Maana wanakurahisishia kukupelekea ujumbe kirahisi. Alafu viherehere wanaongoza viewers, wanaongeza viewers. Maana sikiliza, ngoja nikuongezee kingine. Kama wewe husemwi vibaya, wewe ni wa kawaida sana. Kwa sababu Kiswahili cha kisasa ni hiki: mti wenye matunda ndio unaofanya nini? Kuna watu hata mwenyekiti wa kijiji hamjui. Yaani wewe ukijadiliwa mwambie Mungu ninakushukuru kwa mjadala huu na mimi kuwa mjadala wa hapa mjini, kwa sababu ninaona kuna kitu umekiweka ndani yangu. Na kuongezea pointi nyingine, basi linalokwenda masafa ya mbali huwa halisimami kila kituo, vituo vingine linapotezea. Kama unanielewa nipungie mkono. Haleluya. Narudia tena kwa msisitizo, basi linaloenda masafa ya mbali halisimami kila kituo. Usipende kujibujibu, vituo vingine potezea. Ukisema usilie, sema we anaringa, anaonekana ni mzuri. Inawezekana wewe ni mzuri, ndio maana wamepambana na wewe, wamekushindwa. Sasa wanakupiga maneno kwa sababu wamekushindwa. Wewe ni mzuri, songa mbele. Mwambie Mungu ninakushukuru kwa uzuri ulionipa. Mungu nakushukuru kwa ajira ulionipa. Mungu nakushukuru kwa nafasi ulionipa. Ndiyo wananisema, najua kuna kitu umekiweka ndani yangu. Mungu nisaidie. Mungu nifanye nisijibu. Mungu ninyamazishe nisijibu jibu, ili siku nikijibu uwe ni wewe umejibu. Mungu nifanye nisisemeseme, ili siku nikisema iwe ni wewe umesema. Shukuru kwa changamoto ulionayo. Kwamba hii changamoto Mungu umeruhusu, najua ina makusudi, najua Mungu una. Mimi niko kule kwenye machimbo ya dhahabu, ndiko nako chunga. Uzuri washiriki wako kule, washiriki wenyewe na dhahabu, ila mimi naziangalia tu, lakini hata mimi nitazipata siku moja. Bwana asifiwe. Siku moja mshiriki wangu ananiambia, Pastor, wewe unahubiri habari ya dhahabu kwamba ili iwe dhahabu lazima ipite kwenye moto. Leo nakupitisha machimboni nikuonyeshe process namna inavyochakatwa. Nilichoka. Tulitumia karibia lisali moja, ananielekeza tu, hata vingine sielewi. Inapita hapa, inapita hapa, inaenda pale kwenye pipa lile, inachomwa, inashuka huku, inakuwa mvuke, inatengenezwa hapa, inagandishwa, inaenda pale, inapozwa, inashuka hapa, inakaraka. Yaani ni mchakato. Sikiliza, unapopitia kwenye mchakato, Mungu anakutengeneza. Danieli akatulia. Walipokuja wale viherehere wakapeleka ujumbe pia. Walipofika kwa mfalme, mfalme uishi milele. Mfalme akasema sawa. Wakasema mfalme, tumekuona Danieli ule unayemtegemea, unayetaka kumpandisha madaraja, tumemuona akiabudu na kusali. Mfalme akasirika, akachukia, akaumia, kwa sababu alijua hakuna mtu aliyekuwa anamtegemea kwenye ufalme kama Danieli. Yaani kwa Kiswahili cha kisasa, Danieli alikuwa ni jembe la mfalme. Bwana asifiwe. Sasa wewe pale ndugu yangu unapofanya kazi, watu wanakuonaje wewe? Watu wanakuchukuliaje? Hivi wewe siku pale ukiondoka watu watasemaje? Kuna mzee mmoja kule kijijini kwetu alikuwa mwanga wa kutisha, mchawi wa kijiji. Sasa ule mzee akawa ni usumbufu, anasumbua. Siku moja hata alipokufa watu hawakuamini kama amekufa. Kuna kamati maalum ilitumwa kwenda kuhakiki kwamba ameenda au yupo. Sio kama anatuchora huyu. Wakaenda wakamkagua, akasema ngoma imeshaenda. Akasema sawa. Vijana wakamwambia nendeni mkachimbe kaburi. Wakachimba kaburi refu. Hata ukiangalia hivi unaona giza. Wakaulizwa, nyinyi vijana, kwa nini mmechimba kaburi refu hivi? Wakasema tunamshusha mpaka kuzimu ili hata parapanda ikilia asisikie, maana alitutesa mno. Nipungie mkono kama tuko pamoja. Haleluya. Yaani wewe hata kama uko serious, wewe kuwa serious tu, lakini habari ndio hiyo. Maana kuna watu huwa wao wanacheka kwa wiki mara ngapi? Si leo ndio nimehubiri hapa. Nitaondoka baada ya mwezi mmoja ndio watasema Kemo unacheka nini? Nimekumbuka yule mchungaji alivyonichekesha. Yaani yeye usimlaumu. Akili yake na download taratibu, kuna saa inaandika no network. Sio kosa lake. Sikiliza. Danieli alikuwa anategemewa kwenye ufalme. Watu walikuwa wanamtegemea. Mfalme aliposikia habari ya kuangamizwa kwa Danieli, akajaribu kuchakata ikiwezekana abadilishe vifungu vya sheria ili tu Danieli asije akauawa. Nakumbuka Danieli na mfalme wamekutana tu kazini. Nataka nikutie moyo mfanyakazi ulioko hapa, ambaye unafanya kazi sehemu fulani, changamka, kuwa mwema, fanya kazi vizuri, utapendwa na wengi. Hata siku ukiondoka watu watakuombea ya kwamba Mungu, Ikiwezekana huyu abaki. Mungu, huyu ni tegemeo letu. Mungu, huyu asiondoke. Mungu, tunakuomba msaidie. Hata siku ukiugua, hata siku ukipata shida, utaombewa na wengi na Mungu atakuinua.
Sio siku umepata shida watu wanakaza maombi, Mungu shikilia tu hapo hapo, ikiwezekana aondoke tupumue. Mshiriki wangu mmoja akanipa lifti. Niliponipa lifti, tunapita maeneo ya mjini hapo, boda boda akapita mbele yetu, shwa! Huyu mjinga angenikwaruzia gari langu huyu. Ila sasa pastor, nina dili moja nalifanya, nisaidie tu. Ikitiki ninunue gari yenye mkonga, nitawasukuma hawa boda boda hawa. Yaani Mungu akupe gari ya mkonga ili wasukume boda boda. Nikamwambia pale pale ile ombi halitajibiwa. Mfalme akajaribu kubadilisha vifungu ili kumwokoa Danieli, lakini ikashindikana. Wakaja wakasema, mfalme tuambie sasa hatima ya Danieli, maana ni sheria ya Wamedi na Wajemi. Mfalme akasema, jamani, ninawasihi, inawezekana Danieli alitekewa, inawezekana Danieli sio kosa lake, inawezekana tu tumsamehe tu awamu hii tu, mara moja tu tumsamehe, atarudia tena. Wakasema hapana, ni sheria ya Wamedi na Wajemi. Kaambia nendeni nyumbani mje mchana. Wakaja mchana, tuambie hatima ya Danieli. Mfalme akasema tena, jamani, naona nimetafakari sana. Danieli anatusaidia. Danieli ni kiungo muhimu. Tumsamehe Danieli. Wakasema hapana, ni sheria ya Wamedi na Wajemi. Wakaja jioni, watu wasiojua kusamehe. Sikiliza uliyefunga mahali hapa. Unataka maombi yako yajibiwe? Samehe. Ngoja nirudie hiyo kwa msisitizo. Samehe. Kuna mtu mlikuwa hamsemi naye, kuna mtu mlikuwa mmegombana kwa muda mrefu, ni mume wako, ni mke wako, ni rafiki yako, ni jirani yako, ni bosi wako, msamehe. Siri ya maombi yanayojibiwa ni haya: nanyi mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi makosa yenu. Ila msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Msamehe, achia, fungua moyo wako. Unajua kutosamehe ni utumwa, maana kila ukimwona mtu unapandisha hasira, kila ukimwona unachukia, ukimwona unabadilisha njia. Samehe. Kuna watu ambao wanajua kushikilia mambo. Kuna mtu anasema, mchungaji, mbona kama ananiona? Nimekuona kwa jina la Yesu. Kuna watu wanaojua kushikilia mambo, yani akikusamehe sana atakununulia kanga imeandikwa nimekusamehe lakini sitafanya nini? Mwambie jirani yako samehe. Inawezekana kuna mtu amekaa hapa na mume na mke hawajawahi kuzungumza, wana wiki mbili. Mwambie jirani yako samehe. Jamani, Bwana asifiwe. Nasikiliza, ngoja nikupe siri nyingine ambayo hujui. Ukisamehe huyo mtu umemtengenezea mazingira magumu sana. Kwa sababu iko hivi, kisasi sio chetu, ila kisasi ni cha nani? Figisu ukiitengeneza ikamharibu mtu, ikamharibia maisha, ikamchafulia mtu, akachafuka, akashindwa hata kutoka mjini, akafukuzwa na kadhi na kadhalika na kadhalika. Ikiisha kumchafua inakurudia wewe. Ndio maana Biblia inasema kisasi sio chako, ila kisasi ni cha nani? Mwachie Bwana. Yaani ukitoka hapa unasema Mungu nimekuachia, fanya kama unavyoona wewe. Danieli jioni akaletwa akaketishwa kwenye kiti. Umati wa watu wanasubiri hatima ya Danieli, wakiwa wanafurahi na kudhani ya kwamba wamempata Danieli. Matamanio yao yamefanikiwa, mambo yao yamefanikiwa. Wengine wanakaa vikao vya kugawana vyeo vyake, wakasubiri maneno ya mfalme kwa ajili ya hukumu ya Danieli. Nikashangaa maneno ya mfalme: Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima yeye anaweza kukuokoa. Mfalme pagani asiyejua habari ya Mungu anamwambia Danieli, Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima yeye anaweza kukuokoa. Ninazungumza na watu hapa ambao wamepitia changamoto, wamepitia magonjwa, wameishi kwenye kipindi kigumu cha kufukuzwa kazi, ndoa zao zimevunjika, wanatafuta watoto hawapati. Mungu wako unayemtumikia mchana wa leo daima yeye anaweza kukuokoa. Mimi sijui vita unayoipitia, mimi sijui changamoto unayoipitia, mimi sijui magonjwa ulio nayo, pressure, kansa, Umekuwa wa vidonge kwenye maisha yako. Kila ukipata mshahara unaishia kwenye magonjwa. Watoto wako wamezalishwa, umebaki nyumbani. Umekuwa na mkosi na balaa. Kila unachokigusa hakiendi. Mungu wako unayemtumikia daima yeye anaweza kukuokoa. Mama mmoja ananiambia, mchungaji, nahisi hili tatizo limekuwa la kwetu. Huu ugonjwa aliumwa bibi mzaa bibi, akaumwa bibi, akaumwa mama, na mimi nimeumwa ugonjwa huu huu, na binti yangu naye anaumwa ugonjwa huu huu. Huu ugonjwa umekuwa wa kwetu. Kuna watu wamerithi magonjwa, wanasema ni ya kwetu. Kuna watu wamerithi balaa, wanasema ni za kwetu. Kuna watu wamerithi mikosi. Mchungaji, sisi kwetu hatuolewi. Yani hata iweze, yani hata ikaje hatuwezi kuolewa. Tulitamkiwa na imekuwa. Kuna watu wamerithi changamoto, yani wamezichukua kutoka kwa mababu na mababu. Mchungaji, sisi hatusomi, hatuwezi kusoma. Hata tukisoma vipi haiwezi. Mchungaji, huu ugonjwa huu, hili ni tatizo la kwetu. Nataka nikutamkie mchana wa leo, huna ugonjwa wa kurithi, maana wote waliompokea Yesu walifanyika kuwa wana, na ndio wale walitajao jina la Yesu. Usirithi balaa, usirithi magonjwa, rithi mambo mema. Kwa nini usirithi hela? Yaani sisi kwetu tunazo, tuliambiwa tu kwamba zitakuwepo. Watu asilimia kubwa ni yani sisi yale matatizo matatizo tu. Sikiliza, ifike sehemu mimi sasa hivi nimeprove, yani sasa hivi niko mbali kwenye viwango vya mbali. Nimeprove huwa nahubiri matatizo yangu. Na yahubiri kabisa na ninazungumza nayo. Ngoja nikupe hii mbinu itakusaidia. Ukiona mambo yamekuandama, yamekukamata mpaka unafikia mwisho, yahubiri, yaambie, sikiliza wewe tatizo, kama ni tatizo, kama ni ugonjwa. Wewe ugonjwa, sikiliza, umenizoea sana na umenitesa sana kwa kipindi kirefu, ila leo nina habari njema kwako. Nimekutana na Yesu anayeweza kumaliza magonjwa. Kwa hiyo kuanzia leo niache, maana sijakuita, ulijileta mwenyewe. Kwa hiyo toka kimya kimya. Yaani siku moja nilikuwa na stress, nimeenda mjini nikapaki gari pembeni. Nilipopaki nikaenda nikanunua vitu. Kwa sababu ya stress, niliporudi nikasahau kwamba mimi ndio dereva, nikakaa kwenye mlango wa dereva wa nyuma wa abiria. Baadaye ndio nikasema gari sasa haiendi, ndio nikasema hivi kumbe mimi ndio dereva. Usione watu wanatembea barabarani. Dada yangu mmoja yeye alisalimia mbwa. Yaani anatembea hivi anaongea peke yake, anaongea, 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 mambo yamepanda kichwani. Akaona mtu mzima anakuja hivi. Akili yake ikamwambia yule mtu mzima ukifika pale umsalimie, ikasevu. Baada ya hapo yule mtu mzima akadiverge, mbwa ndio akapita katikati. Alipokuja karibu naye akajua ni mbwa, akamwambia mbwa shikamoo. Daudi anasema watu hawa wanazungumzia habari ya farasi na magari, ila sisi tunazungumzia habari ya jina la Bwana wa majeshi. Huna haja ya kubeba mizigo hiyo uliyo nayo. Hiyo mizigo yako mwachie Yesu. Haya matatizo uliyo nayo mwachie Yesu. Mwambie Yesu, nimekupata katika maisha yangu, niinue, nisaidie. Ondoa matatizo uliyo nayo, ondoa magonjwa uliyo nayo, ondoa changamoto ulizo nazo. Maana tukimpata Yesu katika maombi ya leo, tumepata yote katika vyote, kwa kuwa kwake yote yanawezekana. Baadaye wakamshusha Danieli, wakamchukua Danieli. Walipomchukua Danieli wakamshusha katika tundu la simba. Wakafunika juu, wakaweka mihuri, wakapiga na sahihi kuifuta habari ya Danieli ya kwamba asitokee mtu wa kubadilisha ili kumwokoa. Sikiliza, kuna mtu yuko hapa, habari yako imefutwa. Nataka nikuambie maneno ya mwanadamu sio maneno ya Mungu. Wanadamu wana maneno, ila Mungu ana neno kwa ajili yako. Wakafuta ya kwamba tumemkomesha. Walipomaliza, wanazuoni wanasema kikao kikakaa chapu mbinguni. Akatumwa malaika Gabrieli kushuka kumwokoa Danieli. Nisikilize kwa makini, hiyo hujaisikia wala huifahamu. Malaika Gabrieli ameshuka duniani mara chache kwa matukio ya muhimu na ya maana. Malaika Gabrieli hashukishuki tu. Sasa wewe unaombea pepo unasema Mungu mtume malaika Gabrieli. Unaujua mziki wa malaika Gabrieli wewe?
Malaika Gabrieli akishuka hapa tutatokea wote madirishani. Si, wakati nikiwa mwinjilisti mlei machachari kipindi hicho tunahubiri, tukamwombea dada moja ana pepo. Kaomba omba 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 saa 8, nakumbuka siku ya Jumatano na nilikuwa nimefunga. Saa 9, saa 10, 11, saa 12 pepo kang'ang'ana tu. 1, 2 pepo kagoma kutoka. Saa 3, saa 4 pepo amegoma. Saa 5, saa 6 za usiku na sisi tumeng'ang'ania tu. Mungu Mungu Mungu. Binti akasema nipeleke, tukasema hapa imeshindikana, tumpeleke kanisani. Akasema msipeleke, msinipeleke. Tukabeba huyo huyo Yesu kanisani. Omba omba tupu. Tukatoka hapo tukapandisha tupandishe mimbarani. Tukapandisha hapa juu tena tupu. Tushushe, tukashusha tena. Omba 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 omba. Saa 9. Ilipofika saa 9 mwinjilisti mwenzetu akasema nimepandwa na hasira, huyu pepo ana kiburi, tumchape viboko. Tukamwambia hapana, tuendelee na maombi. Omba omba omba. Saa 10. Sasa tumeomba, tumeimba nyimbo za Kristo zote zimeisha. Tumezungumza maneno yote yameisha. Tumesema kila kitu kimeisha. Pepo anawaambia someni Yohana 3. Ha, huyu pepo leo namna gani mpaka anatuamrisha? Omba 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 tupu. Omba tupu. Baadaye akanyamaza kimya, tukasema Mungu asante, umejibu maombi. Mungu nasikia maombi. Akacheka, mnajisumbua. Ha! Huyu pepo wa namna gani? Mungu, mtume malaika wako Gabrieli, kamanda wa vita, amalize hii vita. Kwa jina la Yesu, amina. Yule dada akanyanyuka akapona. Akapona. Malaika Gabrieli ameshuka duniani kwenye matukio muhimu, na tukio mojawapo aliloshuka, alishuka kipindi cha Yesu kuzaliwa. Alishukia Bikira Maria shop, akamwambia salamu Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote na uzao wa tumbo wako umebarikiwa. Nimekuja kukuletea habari njema, utabeba mimba kwa njia ya Roho Mtakatifu na utazaa kitakatifu, na hicho kitaitwa Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Huyo atawachunga watu wa Kimara kwa fimbo ya chuma. Atakuja na habari njema kutangazia waliofungwa kufunguliwa kwao, vipofu kuona tena, viziwi kusikia, viwete kutembea, magonjwa kupona, wafu kufufuliwa, na maskini kuhubiriwa habari njema. Huyo ndiye malaika Gabrieli. Lakini pia malaika Gabrieli akashuka tena kwenye kisiwa cha Patmo shwa, wakati Yohana alipokuwa naomba. Sio maombi haya juu juu ya ugali na maharage, maombi ya kukariri, maombi ya kuzama. Yohana amewekwa kwenye pipa la moto, amechemsha, haungui. Wakamtoa wakamtupa kwenye kisiwa cha Patmo akiwa peke yake, akaomba, akaomba, akavua vitu viwili, akaingia kwenye kitu cha tatu, akavua mwili. Kwa Kiswahili kingine, akatoka kwenye hali ya mwili akaingia kwenye hali ya nafsi. Anazama kwenye maombi. Akatoka kwenye hali ya nafsi akaingia kwenye hali ya roho. Ndio maana Ufunuo sura ya 4 fungu la 3 anasema na mara nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Alipoingia kwenye roho, Yohana 4:23 anasema Mungu ni roho, nao mwabudu inawapasa kuabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo roho na roho zikakutana, mbingu zikafunguka. Hamsikii huwa, kumbe nyinyi hamsikii mambo ya maana. Yaani leo ingia kwenye maombi ya kuzama mpaka uisikie sauti ya Yesu. Wakati nikiwa chuoni nimekwama, ada sina, unga umeisha, chakula sina. Nikasema leo ninaenda kuzungumza na Mungu. Nikaenda mlimani nikapiga magoti nikasema Mungu, huwa nakusikia sikia, ila leo nataka nikuone. Hapa nilipofikia nimefikia mwisho. Nataka nikuone. Wakati nimepiga magoti ninaomba, nikasikia mwili unasisimka. Alafu baadaye nikasikia mtu ananigusa. Aliponigusa nikasikia radi pembeni yangu. Pa! Nikasema imetosha Mungu, umejibu, ngoja niende nyumbani. Sitaki kuelewa hapa. Maana nilitaka kumjaribu Mungu kama Musa. Musa, mimi Mungu nataka nikuone. Mungu anamwambia Musa, uko kwenye hali ya mwili.
Kabla ya dhambi ulikuwa kwenye hali ya roho, ndio maana niliweza kuzungumza na wazazi wenu. Ila sasa hivi uko kwa mwili hatuwezi kuwasiliana. Ndio maana maandiko yanasema Yesu atakapokuja sharti huu wa kufa uvuliwe, alafu tuvalishwe wa nini? Wa kutokufa. Kwa hiyo Musa, acha kuzungumza na mimi, wewe zungumza tu, huwezi. Musa akasema hapana, hata kuona. Na zoezi hilo lilianza na wana wa Israeli. Kama kuna watu walikuwa vichwa ngumu ni wana wa Israeli. Wanasema Musa, unajua haya maelekezo unayotuletea wakati mwingine hatuelewi, inawezekana ni ya kwako. Musa akasema ni ya kwangu. Sema hey. Musa akarudi akasema Mungu, hawa watu wanasema eti maelekezo ni ya kwangu sio ya kwako. Sasa zungumza nao wenyewe. Mungu akasema sawa, waambie wapande mlima Sinai, ila wataishia chini ya mlima, alafu utachora mstari, atakayeuvuka atakufa, alafu baadaye nitapita nizungumze nao. Sema sawa. Wakaambia si mnataka kuzungumza na Mungu wewe. Kila siku mimi nazungumza nanyi, mnataka mnadhani nawaletea maneno, twendeni. Sema haya. Wakafika pale wakapiga mstari shwa, alafu Mungu akamwambia Musa, wewe panda juu. Musa akapanda. Alipopanda akamwambia haya, wakae sawa, napita muda sio mrefu. Wakasikia ngurumo ti radi, mlima wote unatikiswa. Baadaye wakasujudu mpaka chini, wakasema ahimidiwe Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Musa, kama ndivyo Mungu anavyozungumza hivi, we mwambie tu akuambie, alafu utatuletea. Akaondoka. Musa naye akasema, Mungu na mimi nataka nikuone, sawa na kusikia, ila nataka nikuone, nataka nikuone. Mungu akamwambia sawa, panda. Wewe umekaa vizuri, umetulia, subiri napita hapo. Akaona kitu kilichopita mbele ya macho yake, shwa! Musa chali akapoteza fahamu. Baadaye Mungu akamwambia umeniona nimepita hapa? Anasema nimeona tu kisogo. Wewe Mungu ana kisogo? Jamani, Bwana asifiwe. Sitikishia hapa inatosha. Malaika Gabrieli akashuka akayafunga makanwa ya simba. Wanazuoni wanasema alipoyafunga makano ya simba, wale simba waliokuwa pale chini walipomuona Danieli anashushwa, nao wakamuona kama simba, lakini simba wa moto. Wale simba wakafunga na wenyewe na kuomba ya kwamba Mungu, umetuletea kitu gani hapa? Mbona na chenyewe kinafanana kama sisi lakini cha moto. Mungu tusaidie leo tupone. Simba wote wakafyata mikia. Anataka kusema nini? Ukisimama na Mungu adui zako watafyata mikia. Simba wakaingiwa na hofu na wasiwasi, alafu Danieli akashuka. Aliposhuka pale simba wanatetemeka, na Danieli naye yuko pale, lakini anaonekana katika macho yao kama simba wa moto. Ninachozungumza ni nini mchana wa leo? Ni kwa sababu alishuka simba wa kabila la Yuda. Na mchana wa leo ninazungumza habari za Yesu anayebadilika kutokana na mazingira. Kila sehemu anafiti. Ukimleta kwa wanyama, yeye anaitwa simba wa Yuda. Ukimleta kwa wenye njaa, anaitwa mkate wa uzima. Ukimleta kwa wanafunzi, yeye anaitwa mwalimu mwema. Ukimleta kwa wagonjwa, yeye anaitwa tabibu mkuu. Ukimleta kwa wachungaji, yeye anaitwa mchungaji mwema. Ukimleta kwa wazee walioenda umri, anaitwa mzee wa siku. Ukimleta kwenye milima na miamba, anaitwa mwamba imara. Ukimleta kwa marais wa dunia hii, anaitwa mfalme wa falme. Ukimleta kwa watu wanaolia, anaitwa mfariji mkuu. Ukimleta kwa mtu mwenye matatizo na shida, anaitwa mfalme wa amani. Ukimleta kwa watu waliokata tamaa, anaitwa Mungu mwenye nguvu. Ukimleta kwa watu ambao wanalima, anaitwa mzabibu wa kweli. Ukimleta kwa wenye kiu, anaitwa maji ya uzima. Ukimleta kwa wenye njaa, anaitwa mkate wa uzima. Yesu anabadilika kutokana na mazingira. Na mchana leo anasema, mwanangu usilie, mwambie Yesu. Wimbo namba 124 unasema, wewe umechoka, je umesumbuka? Mwambie Yesu. Unayalilia yapitayo, mwambie Yesu. Je, machozi yanakulengalenga? Mwambie Yesu. Walemewa na dhambi rohoni, mwambie Yesu. Unasumbukia mambo yajayo,
Mwambie Yesu unatamani ufalme wake. Mwambie Yesu, Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Wewe ndiwe rafiki, msaada karibu, usituache shakani tukiwa gizani. Utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Watu wa Kimara, siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, ila hatukati tamaa, ila mbingu na sala. Ni katika maombi ya leo tutang'ang'ana na mbingu na sala, magonjwa yatapona katika jina la Yesu. Ni katika siku ya leo tutalia na mbingu na sala, wenye matatizo yatayeyuka katika jina la Yesu. Ni katika siku ya leo tutalia na mbingu na sala, wanaotafuta ajira watapata ajira katika jina la Yesu. Ni katika siku ya leo tutalia na mbingu na sala, ndoa zilizovunjika zitarudi upya katika jina la Yesu. Ni katika siku ya leo tutalia na mbingu na sala, wanaotafuta watoto watapata watoto, wanaotamani kuolewa wataolewa, wenye vita vita vitaisha, wenye changamoto changamoto zitaisha. Mungu tunayemtumainia anaweza yote. Ndio maana Yesu kwa yeye kanisa ikasema yeye ni mwaminifu. Tukiomba tunachokihitaji yeye yuko tayari kutupatia. Ombeni lolote kwa jina langu, jina la Yesu, naye atawapa. Maana mambo yote yatapita, lakini neno litaendelea. Simameni tuombe. Namba 123, Yesu kwa imani. Ninakutumaini wewe peke yako. Alafu chorus anasema nisikie sasa na kunitakasa, maana ni wako kabisa. Nataka niombe na watu wachache, wachache tu wanaosema mchungaji, mimi sijui unapitia vita gani, ila Mungu anajua. Subiri kidogo nitoe maelekezo wakati piano inapiga taratibu. Tunataka kuomba na watu wachache ambao wana mambo. Mimi sijui changamoto yako unaipitia. By the way, sijawahi kuhubiri Kimara. Leo ndio mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo sikufahamu, ila Mungu anakufahamu. Maana hata kama wanadamu watakuacha wote, najua jambo moja, Mungu hawezi kukuacha. Mume anaweza kukuacha, mke anaweza kukuacha, watoto wanaweza kukuacha, marafiki wanaweza kukuacha, wachumba wanaweza kukuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Kuna mtu yuko hapa ninamuona kwa imani ambaye amefunga na kuomba, anatamani Mungu amfanyie jambo fulani. Anaomba kwa ajili ya ndoa yake, anaomba kwa ajili ya magonjwa. Kuna mtu yuko hapa ana magonjwa, magonjwa sugu yasiyotibika. Ametumia dawa za kila namna, imeshindikana. Mgongo unamuuma, miguu inawaka moto, kifua kinawaka moto, usiku halali, hana raha. Ndio amefanikiwa, lakini hana amani. Tunataka tuombe kwa ajili yake. Kuna mtu yuko hapa anatafuta mchumba, tunataka kumwombea Mungu afanye kitu kwa ajili yake. Kuna mtu yuko hapa anatafuta ajira, tunataka kumwombea Mungu afanye kitu kwa ajili yake. Kuna mtu yuko hapa anasema, mchungaji, nina jambo, yaani kama Mungu hataingilia kati, nahisi ninakwenda kufa, nahitaji msaada wa maombi. Hao watakuja hapa mbele niombe nao maombi maalum. Siku ya leo ni siku yako. Hukujua nitakuja hapa kukutia moyo, ila Mungu alikuona, ndio maana akanituma hapa nikutie moyo. Yaani iko hivi, maisha ni tofauti na tunavyofikiri. Yaani ukiwa navyo mnaambiwa usitumie. Alafu yaani ukiwa huna unaambiwa tumia. Alafu ukiwa navyo unaambiwa usitumie. Hayo ndio maisha yalivyo. Maana yake ni nini? Kuna watu wako hapa, yani akikuona unavyopita na gari yako, unavyoishi na familia yako na nyumba uliyojenga, anatamani kuwa kama wewe. Lakini wewe usiku kucha haulali. Kuna watu wako hapa, anawezekana tu hata kitanda hana, analala hapo chini, ila anachapa usingizi mpaka anaamshwa. Na ukimwona amelala na mke wake utafikiri wa generator.
Wanakoroma kabisa. Mwanamke akifanya hui, yeye anafanya hu. Utafikiri nguruwe. Na ana amani kwenye ndoa yake, ana furaha na wanavyoishi na mke wake mpaka utawatamani. Ila kuna watu wako hapa wana vitanda vya 6 kwa 6 lakini hawavilali hivyo vitanda. Usiku kucha mbavu zinauma, mgongo unauma, kiuno kimekaa kushoto, kifua kinawaka moto, mwili unatetemeka. Kuna watu wako hapa anatamani tu hapa hata apate ndizi, lakini kuzipata ni shida. Ila kuna watu wako hapo wana ndizi za kila design ila hawazili. Hata chakula anachokula hakina chumvi, hakina sukari, hakina nini. Yaani hayo ndiyo maisha. Ukiwa huna unaambiwa tumia, ukiwa unavyo unaambiwa usitumie. Hayo ndiyo maisha. Mmoja anasema, mchungaji, niliugua kabisa kipindi cho sina hata hela, nikapelekwa hospitali nikaambiwa wewe huna vitamini C, wewe pata matunda, pata nini, pata mafuta kidogo, kasukari kidogo. Anasema kipindi hicho nilikuwa sina mchungaji na sikupata. Baadaye nikapambana, nikasoma, nikaajiriwa, nikapata. Nilipopata tena nikaugua. Nilipopelekwa hospitali nikaambiwa wewe sukari imezidi, wewe chumvi usitumie, wewe mafuta usitumie. Asema maisha gani haya jamani? Machumvi machumvi, yani mavyakula machupuchupu tu ndo nakula yaliyochemshwa chemshwa tu. Huyu naye anatamani kuvipiga hivyo vitu hana. Hayo ndio maisha. Wengine wanalala chini, wana amani. Mwingine ana kitanda cha 6 kwa 6, nyumba safi, gari nzuri, usiku halali. Usiku kucha tumbo, wewe, pingili za mgongo, anatakiwa kupelekwa India, mguu umekaa kushoto, kifua sijui nini, nini. Nataka nikwambie leo upone kwa jina la Yesu. Hawa watu hawa wachache hao ndio ambao tunataka kuomba pamoja nao. Ikiwa una jambo unataka tuombe, njoo. Njoo hapa tuombe. Sogea hapa mbele. Sogea kabisa hapa mbele. Nyie mtakuja hapa mtapiga magoti tuombe kwa ajili yenu. Watu wachache wanasema, mchungaji, nina jambo, naombea watoto wangu, naombea ndoa yangu, naombea familia yangu, naombea biashara yangu, ninatafuta kazi, natafuta kuolewa, natafuta kuoa, natafuta nini, naombea kampuni yangu, naombea kazi yangu. Kuna jambo jamani, nina changamoto, nina magonjwa, nina kansa, nina sukari, nina uvimbe tumboni, natafuta mtoto, natafuta hiki. Hao ndio ambao leo katika siku ya kufunga na kuomba ninaotaka niombe kwa ajili yao. Yesu, praise team, praise team, kamata mic sasa. Na kutumaini peke yako nisikie sasa na akunitakasa ni wako kabisa tangu leo. Sikiliza, hizi nyimbo za Kristo ni maombi. Yaani hata kama hujui kuomba, hizi nyimbo za Kristo ukiziimba kwa kuzitafakari utagundua ni ibada. Natamani uimbe kwa hisia, usiimbe tu kwa sababu tunaimba kila Sabato. Leo nataka huu wimbo uimbe kwa design nyingine tofauti na ulivyowahi kuimba. Imba upenye mpaka kwenye moyo. Zungumza kabisa, mwambie Yesu nakulilia kama Yakobo. Lia lia kama yule kipofu. Anaambiwa, anasema jamani kuna nini? Anasema, anaambiwa, anauliza kuna nini? Anaambiwa ni Yesu wa Nazareti anapita. Aliposikia tu ni Yesu, akapaza sauti yake akisema, Hey, Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu. Watu wakamnyamazisha wakamwambia, nyamaza, usimsumbue mwalimu. Akasema hapana, Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu. Wakamwambia wewe tulia, usimsumbue mwalimu. Akasema tena hapana, Hey, Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu. Yesu aliposikia sauti yake akasimama, akasema njoo, njoo. Wale wale waliomwambia nyamaza, usimsumbue mwalimu, wakamwambia jipe moyo, simama nakuita. Akasogea akaenda pale mbele. Yesu akamwambia wataka nikufanye nini? Akamwambia nataka nipate kuona tena. Nami mchana leo nakuombea Mungu akufungue.
Macho ya kiroho upate kuona tena. Kuna watu hawaponi kanisani, sio kwamba wameombewa na wachungaji maarufu duniani, lakini hawajawahi kupona. Kwa sababu gani? Hawajajua kitu hiki kimoja. Baada ya kuombewa bado hawaamini, hawajafunguliwa macho ya kiroho. Nataka tukimaliza kuomba leo, ukiulizwa tena unajisikiaje? Hata kama unasikia maumivu yanauma, usiseme bado bado, sema nimepona kwa jina la Yesu. Wengi hatuponi kwa sababu ukimaliza kuombewa, kwa sababu una imani, unasema tena bado bado nasikia sikia kwa mbali, shetani anang'ang'ania pale pale. Leo nimekupa mbinu mpya za kivita. Baada ya kutoka hapa, sema nimepona katika jina la Yesu. Kama ni ajira, ninakwenda kupata ajira kwa jina la Yesu. Kama ni kuolewa, ninakwenda kuolewa kwa jina la Yesu. Kama ni kazi, ninakwenda kupata kazi katika jina la Yesu. Kama ni mwanamke amekuwa kichomi, ni mwanaume, Mungu anakwenda kumbadilisha sasa. Yaani kuna connection isiyo ya kawaida ambayo inafanyika hapa, wewe na yule mwanaume, wewe na ile ajira, wewe na ile kazi, Mungu anafanya. Kuna connection inafanyika hapa, na tunapokwenda kwenye maombi, Mungu anakwenda kufanya operation na malaika watakatifu wanashuka kushughulika na huo uvimbe, ili baada ya maombi huo uvimbe unayeyuka wenyewe kwa jina la Yesu. Yesu mwana wa Daudi, tunaomba uturehemu. Rudia huo wimbo kwa kutafakari taratibu, lakini kwa uhakika, alafu baadaye tuingie kwenye maombi. Praise team. Taratibu lakini kwa kutafakari. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa ni wako kabisa tangu leo. Fungu linalofuata ni nipe nguvu pia. Mwambie Mungu, nipe nguvu, nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu ulikufa wewe, wokovu nipewe, oh, nakupenda wewe Bwana wangu. Hapa nazunguka, hapa nazunguka katika matata, katika mashaka na matata, palipo na giza, tafuta mahali upige magoti. Utaniongoza, tafuta mahali upige magoti. Utaniongoza hivi nitaweza kufuata. Rudia, mahali palipo na giza, palipo na giza, palipo na giza, utaniongoza Yake. Wakati piano inapopiga, nakupa dakika moja utamke jambo moja kwa imani ndani ya moyo wako. Wakati kila jicho limefumbwa, ninajua kuna kitu nakiombea. Najua kuna kitu nakililia. Ninajua una machozi fulani katika maisha yako. Ninajua una vita fulani kwenye ndoa yako. Ninajua una vita kwenye ajira yako. Ninajua kuna kitu fulani kimekufanya ukilia. Tamka ndani ya moyo wako kwa imani. Sema, Yesu, natamka tena kwa imani. Kwa imani natamka tena. Mwambie Yesu, wewe unajua kusoma mioyo. Hebu gusa moyo wangu. Mwambie Yesu, ninakuja tena kwa imani. Ndiyo, nimeshindwa kila wakati. Tubu kwa ajili ya ile dhambi fulani ambayo umeshindwa kuiacha. Ile dhambi ambayo umekuwa ukirudia kwa makosa kila wakati. Na wakati mwingine kwa sababu huipendi unaitubu kwa machozi. Mwambie Yesu, nipatie ushindi wa dhambi mchana wa leo. Mwambie Yesu kwa imani. Jambo fulani ambalo umekuwa ukiteseka nalo kila wakati. Umedharaulika, umetengwa, unaonekana ufai, umekuwa ukinyanyasika, umekuwa ukitupwa, umekuwa ukilia usiku kucha bila mafanikio. Lia na Yesu katika ibada ya leo. Mwambie yeye Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Lia na Yesu kama yule kiwete. Lia na Yesu kama yule kipofu. Lia na Yesu kama Yakobo, ya kwamba sikuachii mpaka unibariki. Ili baada ya hapo useme nimekutana na Yesu uso kwa uso na maisha yangu yamebaki salama. Taja kwa imani. Mimi sijui naombea nini, ila Mungu anajua unachokiombea. Mwambie Baba wa mbinguni, inatosha. Inatosha. Baba, sikia maombi ya watoto wako mchana wa leo. Ee Yesu mwana wa Daudi, tunaomba uturehemu. Ona yule mama anavyoteseka. Ona yule dada anavyokulilia. Ona kilio cha ile ndoa. Baba, tazama magonjwa haya. Ona watoto wako wanavyolalama na kuugua, wakileta mambo yao. Wewe uliyesema ya kwamba yoyote ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Wewe ndiwe Mungu tunayekuita mchana wa leo. Hata hivyo tunajiuliza, usingekuwepo tungekwenda kwa nani? Matatizo tulio nayo tungempa nani? Mizigo tulio nayo tungempa nani? Magonjwa tulio nayo tungempa nani? Lakini kwa sababu upo, tunakuletea wewe uliyesema njoni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mchana leo kuna watu wako hapa wamefunga na kuomba kwa ajili ya ndoa zao. Wewe Mungu uliyeunganisha ndoa, unganisha tena ndoa hiyo mchana wa leo. Kuna watu wako hapa wanalia kwa ajili ya ajira, wanalia kwa ajili ya kazi, wanalia kwa ajili ya changamoto za maisha, wanalia kwa ajili ya umasikini, wanalia kwa ajili ya watoto. Yesu, muone yule mama ambaye amekuwa akinyanyasika kwenye ndoa, majirani wanamcheka, mawifi wanamcheka, mume amemtenga, hana amani. Ona yule mama anavyolia kwa ajili ya watoto wake. Wamekuwa machangudoa, wamekuwa wavutaji bangi, wamekwenda mbali, wameacha imani. Ee Yesu mwana wa Daudi, mchana wa leo tunaomba utuokoe. Lakini pia kuna watu wako hapa wana magonjwa, pressure, kansa, sukari, magonjwa sugu yasiyotibika. Wengine wamepimwa wana uvimbe, wana saratani, wana magonjwa yasiyoeleweka. Wakilala usiku wanaota ndoto chafu, ndoto za kukimbizwa, ndoto za kuzini, wanaota ndoto za ajabu ajabu, wanatafuta ajira hawapati. Wewe Mungu unayeponya na kuokoa,
Wewe uliyemwokoa Danieli katika tundu la simba, ndiwe Mungu tunayekuita mchana leo kwa ajili ya watoto wako hawa. Gusa magonjwa ya kila namna, presha kwa aina zake, sukari kwa aina zake, saratani kwa aina zake. Ile nguvu yako isiyoonekana katika macho ya kibinadamu na ikapite mchana wa leo, na ukafanya operation. Kila aliyefungwa tunatamka kufunguliwa katika jina la Yesu. Kila ugonjwa ulioshikilia, huo ugonjwa tunaotamkia ukaachie kwa jina la Yesu. Wale wanaolala hawaelewielewi, wanaotafuta ajira hawapati, wanaotafuta kazi hawaoni, kila wanachokifanya hakiendi, wale ambao ndoa zao zimekuwa na mafarakano, ile nguvu yako ya uponyaji na ikapite mchana wa leo, ikafungue watoto wako, ili baada ya kunyanyuka kwenye magoti tuseme acheni Mungu aitwe Mungu, kwa kuwa matendo yake yanatisha kama nini. Ikiwa hata hapa wako watu waliofungwa na nguvu za giza, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, pitisha nguvu yako, vifungo vya kila namna vikaachie mahali hapa. Magoti hayo waliopiga hapo mahali pakawa ni moto, ili vifungo vyote vikaachie. Wale wanaotafuta watoto, Mungu fungua matumbo yao. Wale wanaofanya kazi hawafanikiwi, Baba tunawatamkia baraka. Mashamba yakabarikiwe, mifugo ikabarikiwe, kazi za ofisi zikabarikiwe, kazi za mikono zikabarikiwe, wanaotafuta kazi wakapate, wenye changamoto za ndoa zikaishe, kila kitakachofanyika baada ya wiki hii kikafanikiwe, watoto wetu wakabarikiwe, waume zetu wakabarikiwe, wake zetu wakabarikiwe, kila tutakachokigusa bariki. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vidumu kwa pamoja nanyi tangu sasa na hata milele. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana aangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana aangazie uso wake na kuwapa amani tangu sasa na hata milele. Asante kwa sababu umesikia maombi. Utatenda hivyo na kuzidi kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Amina. Bwana awabariki.
Safari ya ajabu, twatembea kwa imani. Maombi ni mwanga, yatufunulia njia. Matendo ni ushuhuda wa moyo ulio hai. Imani huchochea matendo, maombi huleta matokeo. Imani huchochea matendo, maombi huleta matokeo.